Mshukiwa wa pili wa kisa cha mtoto Junior Sagini kung'olewa macho Alhamisi usiku eneo la Marani, kaunti ya Kisii, amezuiliwa kwa siku 4 huku maafisa wa upelelezi wakiendelea na uchunguzi zaidi. Haya yanajiri siku moja baada ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa mshukiwa mwingine Alex Ochogo. Tumpate sasa Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Pasifika Nyakirario, shangaziwe wa mtoto Sagini, alikamatwa Nairobi ambapo inasemekana alitoroka baada ya kudaiwa kumshambulia mtoto huyo wa miaka 3. Alifikishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Christine Ongweno kwa tuhuma za jaribio la mauaji. Kushtakiwa kwake kunajiri siku moja baada ya mshukiwa wa kwanza ambaye ni mwanawe Bi Pasifika Alex Ochogo kushtakiwa kwa mashtaka sawia jana. Upande wa mashtaka uliruhusiwa kumzuilia Ochogo kwa siku 5 kusubiri uchunguzi wa tukio hilo. Wachunguzi walisema mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 28 alipanga njama na mamake Nyakirario ili kumvamia mtoto huyo na kumtoa macho kwa tambiko la ajabu. Sagini alitoweka siku ya Jumatano kabla ya kupatikana siku moja baadaye akigaagaa kwa maumivu huku akiwa na damu usoni mwake baada ya utekaji nyara kung'oa macho yake. Alipelekwa katika hospitali ambako anaendelea kupata nafuu. Kwa bahati mbaya, madaktari wamesema Sagini atabaki kipofu kwa maisha yake yote. Mamake mtoto Sagini, Maureen Nyaboke, pia alikamatwa na kuzuiliwa akipangiwa kufunguliwa mashtaka ya kutelekeza mtoto. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko amejitolea kulipia matibabu ya macho ya mtoto Sagini ili kurejesha uwezo wake wa kuona. Kwenye chapisho kwenye mitandao yake ya kijamii, Sonko alisema amefanya utafiti wa kina kuhusu hospitali bora zaidi inayoweza kumhudumia mtoto Sagini, bali pia alizungumza na viongozi wa kaunti ya Kisii kuhakikisha mtoto Sagini anafika Nairobi kwa uchunguzi. Sonko anasema pia anapanga kumsafirisha mtoto huyo kwa ndege hadi kusini mwa China ili kupandikizwa macho. Rose Wangui, NTV.